Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Carry Mastory.
Carry Mastory.
Carry Mastory bwana, na yeye ameweza kumvaa Zari baada ya yani Carry Mastory anaga dogo kwa Zari.
Yes, unajua kwa ujumbe wa jana wa Zari kidogo, yani kama vile unawahusu wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata caption imeandikwa Kiswahili na mara nyingi caption zake za Kiswahili anakuwa na walenga wa Bongo.
Watanzania.
Japokuwa East Africa karibia wote wanaongea Kiswahili sasa hivi, lakini mara nyingi target yake inakuwa kwa Wabongo, na anajua kwamba Instagram kwake akipita mara nyingi sana ndio labda anakutana na Wabongo wengi sana wa kutosha, ndo wako active mara nyingi.
Lakini mara nyingi target yake inakuwa ni Wabongo. Ndo wako active.
Kwa hiyo inabidi aongee nao. Sasa Carry Mastory baada ya kuona ujumbe akasema hapana, kuna kitu wewe.
Wacha niongee naye. Sasa Zari aliweza tu kuposti kwamba mbona kimya sana humu ndani, kwani mmeishiwa vya kuposti? Yaani kumepoa kama maji ya mtungini. Unaona, so baada ya Zari the Boss Lady kusema hivyo, tumeona kule mashabiki zake wao wanambembeleza na kumwambia kwamba Zari tupe news bwana, Zari fanya chochote, Zari post hata mkono wa King Bae, Zari nini nini.
Fanya chochote.
Zari tuoneshe hata Diamond ametopa hapo. Zari wakasema wape watoto simu wampigie babao Insta live.
Hata bibi yao.
Au bibi yao Insta live. Wazungumze watu wapate content, au sio?
Okay.
Sasa Carry Mastory bwana akachukua ile post na kuja na kusema kwamba haya jamani. Sikia kwanza anavyoanza. Haya jamani, mama yenu wa Sauzi tukimkaushia tu kidogo anawashwa kweli kweli, anaanza kutafuta kutrend. Mama yenu wa Sauzi tukimkaushia kidogo tu anawashwa, anaanza kutafuta cha kutrend. Zari the Boss Lady, sio kumepoa. Insta haina habari zako wewe.
Insta ni ya moto.
Kwamba Insta iko ya moto vile vile, lakini wewe unaona imepoa kwa sababu wewe haikuzungumzii.
Kwa maana yake hapo Carry Mastory anaweza akashinda.
Anasema kwamba sio kumepoa. Insta haina habari zako. Anasema unatamani uandikwe kila muda, urudi kwa Diamond Platnumz kupasha kiporo ndo atatrend. Hey, kwamba okay, anasema kwamba anatamani aandikwe kila muda, basi arudi kwa Diamond Platnumz apashe kiporo ili aweze kutrend.
Da, kwa Carry Mastory hapo Zari kazingua kumbe. Ukifikia ukilinganisha maneno ya Zari na Kari, basi unagundua Zari kumbe amekosea.
Kivipi?
Yaani manake inaonekana Kari nakwambia kwamba story zipo, sema sisi tumekausha kuandika habari zako.
Matokeo hamna.
Matukio gani Carry Mastory anaposti? Kazi yake inaendelea kama kawaida, ndio maana nakwambia hivi story zipo. Matukio anataka matukio gani? Kwamba yani yeye ndo mwenye Insta mbea ambaye ana followers wengi.
Maana hawa ndo wa Insta wenyewe.
Carry Mastory anakuambia matukio yapo, sema tumekausha kuandika habari Zari Boss Lady.
Zako. Anasema kama nataka kutrend upashe kiporo.
Rudi kwa Mondi. Kwa maana yake yani anaonekana hapo tutakuandika kwamba nini nini, lakini kusema tukuandike bila sababu ndio sikiaga hapo.
Hapo tutakuandika.
Kwa maana yake
Sema wewe siagu namchukia Zari. Mimi sina kuonaga tu kila siku.
hapana, sio, sina maana hiyo.
Mimi nakuonaga tu hata mazungumzo yako haya hata tukiwa offline nakuonaga tu unavyomchukia Zari.
Kwa unanipakizia ili inaonekane mimi namchukia. Yani ile oga ya miniki yale ya offline si amko hewani. Mkaanza kuongea mtu fulani, Alikiba bana anajua sana kuliko Diamond, nani. Zile waga ni story tu zile, lakini ukiingia live unamsifia mtu, unampondia mtu. Hapo ndo kosa, kama unavyofanyaga kumpondia Zari.
Kwa mpaka mashabiki wanasikia.
Mpaka mashabiki wanakusikia kwamba wewe umpendi Zari. Mimi nampenda, sema ndo hivyo tu inatokea wakati nini? Wakati mwingine unakuwa
Wewe unasema kwamba Carry Mastory yetu ipo sawa.
kama story alichokiandika. Kwa Zari unajua yani kama vile amepita kana mbona si story kama zimepungua. Sasa Carry Mastory kwamba story zipo lakini hatujakuandika wewe. Kwa hiyo Zari anachomaanisha nani Carry Mastory amepita, umepita ukaangalia hatujakuandika wewe ndo akasema story hazipo kuhusiana na wewe, lakini story zipo kwa sababu mimi ndo mwenye Insta. Yaani ni mbea mwenye followers wengi.
Story gani ambayo ipo? Story gani ambayo ipo?
Zipo nyingi tu, anaposti matangazo yake, wakina Harmonize, wa nani, yani story zipo kama kawaida, lakini sema story ya Zari haipo. Mesha mbona endelea kama kawaida. Kulingana na Carry Mastory.
So baada ya Carry Mastory kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapo wa kwanza anasema kwamba ila wanawake hawaeleweki, wanapenda nini kwa wanaume? Wengine magari, wengine pesa, Yaani kila mtu anacho kitu akipendacho kwa mtu. Angalia posti yangu ya mwisho kwenye peji yangu kuona wanachokipenda wanawake wote, alafu utanishukuru kwa baadaye. Sijaweka hata private. Hili ni tangazo eh?
Watu wanatafuta followers ndugu yangu. Kwa moto.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story, hivi unakulaga kweli we mwanamke au ukiposti tu umbea ndo shibe yako? Yaani Karima Story yeye Eh?
Wanashangaa muda gani anakula. Uzuri hii kazi ya kuposti haihitaji hata nguvu. Unakula upo mezani, unakula unaposti. Unafanya yani unafanya kila kitu kwa yani wewe mwenyewe. Yani unakula, unakunywa juisi, unafanyaje huko na unaposti. Kwa sababu ni
Kama sisi hata natulizaga hivi nyewe kweli mnakula saa ngapi? Mnalala pia saa ngapi?
Tunalala tu mbona. Yani ratiba iko pale pale, haibadiliki, mnakuwa yani ratiba, yani msifikie labda tunaongea tuna muda, kuna muda wa chai, kuna muda wa chakula cha mchana, kuna ile kufungua kinywa ile saa 12 unakunywa maji au maziwa, mnarudi yani hivyo vyovyote, yani ile ratiba iko inazingatiwa, iko pale pale. Saa muda wa chai mnakunywa, muda saa ngapi tena chakula cha mchana mnakula, usiku mnakula, bado maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo maana yake Karima Story hii kazi
Au ndio sawa kwamba ukifuatilia ya mtu atakuumiza kichwa.
Of course. Tena Karima Story anaweza kawa yani ana muda free sana kuliko hata maelezo.
Kweli?
Anaenda hadi shambani huyo. Anaenda hadi shambani, anatoka kule shambani, amelima, anarudi tena anaendelea na kazi yake. Wewe unashangaa tukapotea kama dakika 20, alafu kuja kurudi ashafanya matukio makubwa sana. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ameshatoshe kwamba amesha nini? Ameshatuchoshe tuchongea. Kwamba ameshatuchongea dada hadi Tigo wamepandisha bei. Okay. Anasema kwamba Zari the Boss Lady ameshatuchongea. Yaani hadi Tigo amepandisha bei. Hatuna hamu naye kabisa.
Mabando.
Kwamba watu mabando amepanda bei.
Of course, yes. Yako moto? Ni hatari sana.
Mabando amepanda bei.
Hatari sana sasa hivi wako speed.
Eti Zari the Boss Lady ameshatuchongea, wao tunajua wanakuwa wanafuatilia umbea.
Machibando. Ndio maana mnakuwa mnaongeaongea sana. Hamna ila tu ni system tu, unajua mapato manini ya kiserikali haya, alafu vitu vinakuwa vinalegezwa, vinaongezwa, hali ikiwa nzuri wanapunguza. Yaani hivyo inaenda inabadilika badilika sana.
Unaona? Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani wewe ulivyombea na ni mshenzi kweli kweli. Nahisi hata kile kipimo cha corona da jamani, hapa alichokiandika huyu da kinasikitisha. Kinasikitisha. Tuweke tu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.